Uislamu umekamilika. Kwa hiyo Mtume alipokufa alijua kabisa huko mbeleni huko Uislamu sasa hivi umekamilika, watu wanafuata Uislamu, lakini huko mbele watu watakengeuka. Yale mafundisho ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam watu watayaacha, watayapa Mungu, watapata matamanio yao ya nafsi yao, watafuata vile wanavyovitaka wao, sivyo anavyovitaka Allah subhanahu wa ta'ala na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alayhi wasallam.
Lakini kifo Allah alikwisha mpangia tangu zamani, tangu alipokuwa hai alikwisha kuambiwa innaka mayitu wa innahum mayitun, innaka mayitun, hakika yako wewe ni maiti, wa innahum mayitun, na hao watakaokufuata nao ni maiti. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikwisha kuambiwa innaka mayitun, hakika yako wewe ni maiti, wa Muhammad ni maiti, wa innahum mayitun, na hao watakaokufuata watakaokuja baada yako nao ni maiti ya Muhammad. Mtume anaambiwa yeye ni maiti, Mtume anaambiwa yeye ni maiti, na hao watakaokuja baada yake ni mimi na wewe, nao ni maiti. Tutakufa duniani, hatuishi milele wallahi. Na dunia tayari imeshakwisha, dunia imekufa sasa hivi. Mji ambao alikuwa anaishi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na ni mji ambao alikuwa anaupenda, mji wa Maka. Leo ukiangalia ndo kitovu cha maasi, na watu muziki wanapiga pale Maka. Ukiangalia wale wachezaji wa mipira wote, akina Ronaldo, si Messi, si nani, wote wako pale Maka, Waarabuni kule. Muziki, wasanii wote kutoka uzunguni huko wanakuja pale Maka. Wallahi hii ni laana, hii laana, wallahi laana hii. Dunia imeisha, tusubiri tu malaika atakapoikunja dunia hii. Idha zulzilat al-ardu zilzalaha wa akhrajat al-ardu athqalaha.
Allahu akbar.
Zangu katika imani, nisiendelee sana, niishi hapo kwa kusema billahi tawfiq. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Waislam, takbir! Bado sauti ndogo. Takbir! Takbir! Alhamdulillah, Sheikh mtoto ametukumbusha juu ya umauti, safari ambayo wote tutaenda, tusiishi hapa duniani kama ndio tushafika. Jamani, mashehe wamesema sana, tena hususan mashehe wa mji huu wametukumbusha sana juu ya safari ya akhera na juu ya maisha ya hapa duniani, lakini bado tuliwasikiliza, yule si mzee fulani, yule si fulani, yule si mzee fulani tu, tushamzoea huyu, yale ndiyo mawaidha yake. Allah anatuletea watoto wadogo kama hawa. Allah anatuletea nani? Watoto wadogo kama hawa. Wallahi sio kipawa cha kawaida kwa mtoto kuongea katika umma kama huu, tena mawaidha mazito, sio kawaida, isipokuwa kuna ibra na mazingatio Mwenyezi Mungu anatukumbusha sisi wanadamu katika mgongo huu wa ardhi. Siku ya Kiyama tutakuja kuulizwa kwamba katika mji wa Namahonga alikuja Shekh Ramadhani, mtoto mdogo, alitukumbusha juu ya safari ya mauti, tulichukua hatua gani?
Hapa si ajabu kuna mtu hajaswali mwezi mzima, mwingine hapa si ajabu mara mwisho kuingia msikitini ilikuwa mwezi wa Ramadhani, mwingine anaenda kuswali siku ya Ijumaa tu. Hatujaletwa hapa duniani tuje tutambe, tulime, tufanye nini? Shekhe amesema kikubwa tufanye ibada kwa ajili ya la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, kwani mauti yapo. Kama utaondoka sasa, utaondoka baadaye. Kama sio baadaye, basi kesho. Kama sio kesho, basi kesho kutwa. Swali la kujiuliza leo, anakuja malakul mauti katika nyumba yako, anagonga mlango, mama fulani, leo siku zako zimeisha, inatakiwa uelekee kwa la ilaha. Umejiandaa na jambo gani? Umeandaa zawadi gani ya kwenda nayo kwa Allah? Au ndio wewe msengenyaji namba moja, malakul mauti anashuka, jana umetoka tu kumsengenya fulani. Au ndio wewe mla riba, jana tumetoka kumkopesha mtu fulani fedha za riba. Au ndio wewe mghushi katika mizani, katika biashara yako, juzi tu umechanganya mchele kitumbo na mchele supa, ukachanganya ukasema huu ni mchele supa kilo 3500. Au ndio wewe jana usiku tu umetoka kwenye kifua cha mke wa mtu. Hawa watoto hawa watakuja kutushtaki. Tusemeni la ilaha illallah. Na wallahi leo Shekhe Ramadhani hajaongea sana, lakini kadiri utakavyofuatilia muhadhara huu katika masiku ambayo tutaweza kukaa katika mji huu, tutamfaidi sana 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 Shekhe Ramadhani. Msemeni insha Allah. Watu wengi wana shida.